Habari ya asubuhi kaka.
Salama, mambo?
Poa, jambo.
Jambo.
Kaka, mimi nilikuwa naomba pesa break.
Za break.
Ndio.
Kwa sasa hivi dadangu mimi sina hela, ila kuna mchakato wangu nasubiria, ikiwa sawa nitakupea sawa.
Sawa kaka.
Nenda shule.
Ah, baadaye.
Ah, nakupenda.
Nakupenda pia.
Dadangu anaenda shule bila hata pesa ya kula. Sasa kweli maisha magumu, sina kazi, sijui nitafanya nini. Ila mamangu aliniachia dadangu nimfunze, nitamtunza, nitampenda. Hatimaye mamangu pia mwenyewe kwenye anaenda kutakuwa na furaha. Nampenda sana mamangu, japokuwa simuoni kwa sasa hivi, ila namkumbuka sana usia wake alioniachia kwa dadangu. Nampenda sana.
Ah, msichana mrembo, mambo vipi? Ah, mbona unashangaa tena?
Poa.
Fresh lakini najua leo ni kama niko na bahati vile, maanake siku nyingi nilikuwa nakutafuta tuongee, maanake muda mwingi huwa nakuwinda winda sana, lakini leo niko na bahati, Mungu ameajalia kabisa.
Poa.
Ah, mimi nilikuwa nataka kuambia mambo muhimu zaidi. Wajua kipindi chote yani nimetokea kukupenda sana msichana. Sasa naomba uwe mpenzi wangu, sitaki kuchezea kabisa, nataka uwe mpenzi wangu. Nasikia nimetokea kupenda sana.
Kwa umri huo. Wewe si ni kama babangu tu. Wewe si mtu wa kuniambia maneno kama hayo wewe.
Ah, unajua wewe unaniona tu hivi, unasikia? Mimi niko na mpango mzuri, alafu mimi niko na kila kitu, yaani hapa kwangu utakuwa unapata kila kitu.
Sihitaji chochote kutoka kwako. Naridhika kutoka kwa wazazi wangu, sawa?
Ni vile hujui, lakini niko na mpango mzuri zaidi.
Sijui nini?
Mwanzo siku nyingi nilikuwa nakutafuta, mwanzo nataka nikutengeneze uwe msichana wa kisasa kabisa, uwe mrembo hapa, ukipita watu wanashangaa, kwani huyu vipi? Mimi nataka nikutengeze uwe fresh. Kila kitu utapata kwangu, hakuna kitu utakosa hata siku moja kwangu. Mimi niko na kila kitu kile unataka.
Kwani nimeambiwa napungukiwa chochote hapa?
Ah, mimi nakwambia kitu muhimu, kitu cha ukweli, sikudanganya. Si sawa baba mdogo wa kudanganya na mapenzi ya uongo.
Alafu sikilize, sio mimi mwenyewe nasoma, sawa?
Mimi niko na mapenzi ya ukweli.
Mimi nasoma.
Najua unasoma, unaweza kuwa unasoma alafu tuna mapenzi vile vile.
Sitaki niharibu masomo yangu, sawa? Mapenzi gani?
Ukitaka kitu unapata kwangu.
Mapenzi ya mzee uliona wapi?
Ah, tena kuna mapenzi zaidi matamu, yaani ni mapenzi kuchikuchota ya Kihindi. Nataka nikupe mapenzi ya Kihindi mtoto, unenepe. Nasikia bwana. Sasa una msichana mzuri, mimi niko na pesa, unasikia? Pesa za kikweli, yani hela hapa iko, nasikia. Mwanzo unaweza kuwa unataka matumizi madogo madogo hapa kwangu kosi. Ah, sasa chukua hii, unasikia?
Kwa hiyo unaweza nidanganya na hizi pesa zako, si ndio?
Hiyo nimekupa tu, ala sio na wasiwasi. Wewe nenda ukajifikirie, ukipata jibu utaniambia, usipopata pia utanielezea hivyo, sawa?
Okay, sawa.
Okay, ya.
Nitafikiria.